Kwa mara nyingine tena tukiwa tunakukaribisha katika chaneli yetu ya T4B Skills. Kama kawaida, leo tukiwa tuna mada nyingine ambayo inahusu namna gani ya kununua bidhaa mitandaoni. So leo tutazungumzia myus.com. Myusa.com ni tovuti ambayo inapatikana nchini Marekani. Inaruhusu watu kununua bidhaa wakiwa popote duniani na kuwasafirishia, yani mashop yote ambayo yako nchini Marekani na kuwasafirishia popote walipo duniani. Kabla ya kuendelea, subscribe kwenye channel yetu, usikose kucomment, kutupa support yako, kuonyesha kwamba kweli unatusupport. Kumbuka kwamba huduma zetu ni bure na tunafanya tu kwa sababu ni fun, sio hii sio biashara tunafanya tu kwa kumsaada ambacho wewe hujui sisi tunajua, kwa hiyo na ambacho wewe unajua sisi hatujui, kwa hiyo tunabadilishana tu uzoefu namna gani ya kutumia hizi platform mbalimbali. So ndio maana kwa vile tunajua ni kwamba tunachukua muda wetu, tunakuwa tunakufundisha wewe mambo mbalimbali kuhusu hizi platform namna kuzitumia. Naamini kwamba zinaweza kukusaidia katika hatua moja ama nyingine. Kwa hiyo na ni muhimu kuzijua kwa sababu zinakurahisishia. Mfano unanunua kitu kutoka Marekani ambacho huwezi ukakiona Tanzania, ukakinunua kutoka Marekani ukikasafirisha mpaka Tanzania. So myusa.com ni sehemu ambayo ni rahisi ambayo inaweza kununua bidhaa na kusafirisha mpaka nyumbani kwako. Nitakufundisha hatua kwa hatua bidhaa hii inanunuliwaje kwa bei rahisi kuliko ile ya kawaida ya kusafirisha. Mfano unaweza ukasafirisha na DHL au UPS au FedEx. Kwa hiyo yenyewe inakupa punguzo kubwa kuliko ambavyo ungesafirisha kwa bei ya kawaida. So hii mfumo inafanyaje? Kwamba unatakiwa una account. Kama mimi account yangu iko hapa. Sasa unatakiwa una address ya watakupa address ya nchini Marekani na watakupa utaweka address ya nchini kwako. Kwa hiyo unaponunua bidhaa, mnunuzi wa ambaye muuzaji wa bidhaa atatuma ile bidhaa kwenda kwenye anwani ya myusa.com. So yule myusa.com ndo atachukua bidhaa ile anakusafirishia wewe katika nchi yako. Kwa hiyo unaweza kununua gari, vitu vyovyote vile unaweza kununua na ukaangalia ikawa ni bei kwa rahisi. Vile vile hii website iko powerful. Chochote ambacho unaweza ukataka unaweza ukakifanya. Mfano kwa kutrack mzigo wako, kuangalia thamani ya pesa, kuangalia bei za mizigo, yani kuangalia kwamba mzigo fulani kutoa sehemu fulani, mzigo wa kilo fulani utoe sehemu fulani shilingi kadhaa. Kwa hiyo leo ndo nataka nikufundishe vyote kuhusu myusa.com na upate kuelewa ili upate urahisi wa kununua bidhaa. Inafanyaje kazi? Kwa mfano mimi nataka ninunue bidhaa kutoka kwenye tovuti ya Alibaba, Amazon au eBay au tuseme Shein au tuseme Lowest au tuseme Walmart. Sasa mimi ninachokifanya hapa ni kwamba mfano naenda kwenye eBay. eBay ndo kama hii hapa. Mfano ninachokifanya mimi kwenye eBay hapa ni kwamba nitanunua bidhaa kwenye eBay, lakini watakaponiomba anwani kwenye eBay, anwani nitakayoiweka nitaweka kwa hii anwani ya myusa.com kama unavyoiona hapa, na namba zao za simu hizo hapo. Kwa hiyo ninapoiweka hii bidhaa itatumwa moja kwa moja kwenda kwenye account, kwenye niseme store ya myusa.com. Myusa.com atakapoona jina na namba yako ya simu atajua ni mzigo fulani unatakiwa usafirishe kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo hivyo ndio inavyofanyika. Inakuwa ni rahisi. Unaweza kununua bidhaa mbalimbali sehemu tofauti, na nataka nikufungie kidogo kuhusu kwamba unaweza kununua bidhaa kutoka Amazon. Mfano kununua bidhaa kutoka Amazon. Hizi ni baadhi ya tovuti ambazo ni nzuri Marekani kuzinunua bidhaa kutoka kwao. Unaweza kununua bidhaa kutoka Amazon, unaweza kununua kutoka Shein, Shein.com. Unaweza kununua, kuna hii tovuti nayo ni nzuri. Hizi ni baadhi ya tovuti ambazo unaweza kununua bidhaa na ukasafirisha nchini Tanzania. Mfano hii Shein, kuna viatu vikali vikali hapa. So unaponunua bidhaa kutoka huku ni kwamba utapeleka katika anwani ile ya usa.com. Kwa hiyo mfano napenda hichi kiatu, mfano napenda ninunue hichi kiatu, so nitakaponunua, kwa hiyo itabidi Mfano napenda hichi kiatu, so viatu kama hivi naweza nikanunua baadaye nikaweka anwani ya myus.com na wakanisafirishia mzigo. Kitu kingine, sehemu nyingine unaweza ukanunua kama vile Walmart au Best Buy. Mfano Walmart, kuna Best Buy. So kuna Best Buy. Hii ni sehemu ambayo watu wananunua vifaa vya electronics kama vile simu, kompyuta, vitu mbalimbali, memory card, hivyo ndo Best Buy. Na Walmart ni shop, mall shop, yani ni mall shop, yani ni vile shop ambao unaweza kununua vitu vya aina mbalimbali, kamera, vitu vyote unavyovitaka unaweza kuvinunua kupitia Walmart shop. So hizi ni baadhi ya tovuti ambazo unaweza kununua bidhaa huku ambayo unataka na ukasafirisha bure nchini kwako. Mfano unataka TV, so unaweza ukataka mfano hii TV, sorry, I'm sorry. Ukataka TV hizi hapa, ukanunua hizi TV baadaye ukasafirisha bure dukani kwako. So ukasafirisha bure, ukasafirisha na nani na Best Buy. Kwa hiyo mara nyingi hizi tovuti, hizi shop za nchini Marekani huwa zinatoa usafiri bure. Kwa hiyo inakuwa ni free shipping. Wana magari yao, kwa hiyo wanajipanga, kwa hiyo usafiri unakuwa ni bure. Kwa hiyo hata hii Walmart nayo usafiri inakuwa ni bure, to deliver free pickup today. Okay, tukiendelea tuendelee na nikuhamasishe hii hapa eBay watu wanauza bidhaa mbalimbali ambavyo vimetumika vipya, na nishazungumzia kuhusu eBay, unaweza ukapitia video zangu na ukaangalia kuhusu eBay. So tukiwa tumerudi hapa kwenye nani, inabidi ufungue akaunti yako na nitakuonyesha hatua kwa hatua namna ya kufungua akaunti yako. Na ningependa sasa hivi nianze kukuonyesha hatua moja baada ya nyingine kufungua account, ila hii itakuwa kwenye next video. Unaweza ukafuatilia kwenye next video na ukaangalia ni jinsi gani unaweza ukafungua account yako. So kitu cha kwanza unatakiwa uwe na email kufungua account na uwe na credit au PayPal account, sehemu yote ya malipo. Jinsi gani unaweza ukaangalia mzigo wako, unaweza ukaandika mzigo unaokuja, aidha unaweza ukaandika hata unaweza ukashop huku huku, mfano oh, please wait, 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 shop, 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 shop. So niendelee kufahamisha kidogo ni kwamba hapa kunakuwa kuna unatakiwa uweke email yako, unatakiwa uweke namba zako za simu ambazo zitakuwa ziko kwenye nchi yako. Kwa hiyo hapa unaweza kwa sababu unaweza ukalipia, kuna huo unalipia account kila mwezi unakata shilingi $10 au $7 au bure. Kwa hiyo unaweza ukalipia kulingana na mahitaji yako, kwa sababu unapokuwa member inakuwa ni vizuri, mzigo wako unakuwa tofauti, unakuwa na ukea zaidi kuliko ambao sio member. Kwa hiyo hapo unaweza kuweka information zako, hapo unaweza kuweka password zako. Kwa hiyo ukiangalia kwamba hii myusa.com ina taarifa ambazo unapaswa uweke ili zihifadhi katika tovuti, uwe kwamba unanunua bidhaa kwa kupitia kampuni moja inaenda kuwapa USA, na hii myusa inasafirisha kupitia akaunti yako. So ningeomba nikaribishe maswali na majibu. Kama utakuwa na swali, kama utakuwa na sehemu ambayo hujaelewa kuhusu hayo machache ambayo nimezungumzia kuhusu myusa, unaweza ukaniandikia katika ujumbe wako, ukacomment, naweza nikakuuliza, na labda ungetaka kujua nini. Kama una swali kuhusu kitu Chochote kutoka kwenye hii myus.com unaweza ukaniandikia na mimi nitakujibu muda sio mrefu. Kwa hiyo.